Jamii ya Kikuyu wamekashifu kushikwa kwa wamiliki wa kiwanda cha vileo cha Keroche, Tabitha Karanja na Joseph Karanja. Wazee hao wanasema kuwa maafisa walitumia nguvu kuwakamata wawili hao. Akizungumza mwenyekiti wa kikao hicho cha wazee Daniel Kigoshi, amesema kuwa serikali inawafanya wawekezaji kuwa na hofu kufuatia kutozwa kwa ushuru. Mkuu wa mashtaka Nordin Haji alikuwa ameamuru wawili hao kukamatwa kwa madai ya kutolipa ushuru wa zaidi shilingi milioni 41.
Kabisa tunatakana tuangalie, tuone ya kwamba mwananchi ambaye amewekeza Kenya, si wale wameiba pesa wametupa huko. Wengine tulisikia, hata tunasikia kuna mambo ingine ya ufisadi, sijui ya Kimwarer na Arror Dam na nini, lakini hatukuona hawa watu wakichukuliwa vile Keroche ambaye amesaidia watu Naivasha, amepatiwa watu maji hapa katika hii Karai, amepatia watu kazi, ajira, amechukuliwa.